Naitwa Kelvin Mbaluto aka wasee wengi huniitanga Kevo, alafu pia Outday. I'm 26 years old, nimesoma up to university level, niko na degree in Bachelors of Arts na English na Linguistics, so meaning mi ningekuwa mode, but mi nafanya designs African inspired, yeah? Bags, jackets, anything na customized outfits. Vile nilikuwa chuo nilikuwanga worried about nikimaliza nitaenda kufanya nini, na hii degree yenye nilikuwa nafanya nilikuwa najua on its own haiwezi ni employ, lazima ningefanya kitu ingine niongezee hapo, of which hiyo ingekula bado do ingine. Kuna kabag fulani mi nilikuwa nabebanga chuo, alafu hizo time nilikuwa nimesota, so sikuwa na do like naweza enda ni purchase another bag. Unajua ukiwa kampo hiyo bag unaibeba on a daily basis, so kuchapa ni haraka. So nikasemanga what can I make hii bag yangu juu naipenda sana, what can I make irudi ingie poa, like irudi ile form yake venye ilikuwa. So out of hiyo nikakujanga juu nilikuwa nimeonanga wasee wanabeba tu bag twa vitenge, mi nikaona naweza make hii bag yangu badala ikuwe ile material ilikuwa nayo ikuwe ya kitenge. So hapo ndo nikapatanga idea, hiyo kitu inani drive like lazima niamke nichangamke, hiyo imenipush sana. Alafu pia kuwafanyia vitu on time. Alafu kitu ingine imefanya biz grow ni honesty na ile kuwa humble na una accept yenyewe. Kama jana nilimake blunder fulani, acha nikubali hiyo blunder leo nisimake. Kitu yenye inafanya customers wangu wani like na niwa maintain ni ile personalized attention. Like customer akisema anataka kitu ikae hivi na ikae hivi, yenyewe mi na make sure nimeenda hadi hiyo level ya huyu customer venye anataka ikue. Kitu ingine inafanya ni maintain ma customer wangu ni kuwa deliver on time. So kitu ingine ni vile na relate na customers wangu. Yenyewe mi humake sure yenyewe ukipelekea customer kama ni jacket, kama ni bag, unajua obvious customer atafungua aangalie. Mi humake sure kila kitu yangu iko neat. Sifanyangi tu like haraka haraka. Mi hutake my time. Hata heri for example kama nilikuwa nimdeliver kesho na nimeona ina take time na communicate. Communication pia ni key kwa hii biashara yangu. Customers wangu sana sana mi naweza sema ni wasee wanapenda art. Lazima kwanza msee akuwe anapenda art ndo akuwe able kubuy stuff yangu. Alafu mostly macustomer wangu range kutoka mavijana hadi wamadhe. Kwa sababu products na make kama mahandbag unapatanga wamadha ndo hubuy sana. Nikiingia kwa mabackpack zenye ziko na art, hiyo najua hapo nimeshika mavijana. Ndo nielewe behaviors za customers wangu na nasikizanga venye anasema. The moment either anabuy kitu ama the moment nimemwekea kitu nampelekea ile kitu anasema, for example akisema hii nitataka ingine ikae hivo, hiyo nishashika hiyo idea najua hata before aorder nitaenda nimake kitu kama yenye anataka. Nasomanga pia behaviors za macustomer wangu kulingana na macompetitors. Like ni kitu gani iko kwa market, nafanya research, najua kama ni msee fulani ana makingi mabag kama mimi, ni nini amemake kali iko kwa market yenye customer anaweza like. Kujua macustomers imenisaidia kujua location ya biashara kwa sababu biz yangu nikiangalia lazima like nikishajua macustomer wangu venye wako area yenye like kama ni kufanya delivery ama kwenda kuona client na inapaswa ikuwe accessible. So location yangu napatanga nimeconsider hizo vitu zote, kwenda soko ikuwe rahisi, kupelekea customer kama ni tao ikuwe rahisi, na kama maybe ni mahali naenda exhibition upate kutoka mtaa kwenda exhibition pia ni easy, sitakuwa haita take long. Kuna maboy pia nilitrain, hao maboy nilitrain pia hukuanga ma competitors kwa sababu hawa wasee wako na the same skill niko nayo, like niliwapea ile kitu yote nilikuwa na, so hadi kuchagua prints wanachaguanga prints similar na zangu. Alafu another competitors wangu ni wasee like kama Jericho Market, wao make bags mostly, walianza some years back before mi nikam kuanza. So kwa biashara unapata wako na knowledge mingi. Kama ukienda Jericho Market, hu rely sana kutumia jeans, material ya jeans. Na mimi niko all over, like msee akitaka material ya jeans nitammekea, akitaka compact, akitaka African nammekia venye anataka. Wote wako situated place moja. Alafu ingine ni wanashona stuff zenye zinafanana. So mi hutumia hizi weakness zao kufanya biashara yangu ikuwe bora.
Like nikipata wanashona stuff za jeans wote, mi nashona kitu ingine kama hiyo but na make ya print ingine. So unapata niko na customer wangu nampea choice. Nikianza nilianzanga na like nikimake bag yote hata kama ni ya customer before nimdeliverie naibeba. So the moment wasee wanaona nimebeba wananiuliza wanataka kujua more about the bag. So hiyo ilikuwa strategy ya kujimarket. Vitu zangu zote na making sure ziko na hii tag hivi kama yenye unaona hapa, Outday Designs, logo ya stuff yenye na make. So msee akiingia online atafute jina yangu yenye naitumia kama logo, akinisearch anaweza pata. Kuadvertise biashara yangu natumia technology, of which mi vitu zenye mi humake mi hupost kwa Facebook. Tuko na Facebook page Outday Designs, utatupata Instagram at Outday Designs.